Wetu wa Wajir. Wapi makofi ya seneta Wajir? Haya,
Haya, haya, haya. Wote waje, I mean, Elwak South, Mandera South, haujambo? Wazee yoya, wakina dada yoya. Mimi naitwa Abbas Sheikh Mohamed, mimi ni senata ya Wajir na mimi ni mtu wa Kurbes. Mnajua Kurbes? Si mnajua Kurbes? Pande gani hiyo? Sisi tulikuwa watu wa Kurbes UDM, tumekaa chini na rais yetu tufanye kazi na UDM mpaka tuki atasema ametosheka. Mmekubali wote? Tuonyeshe mkono. Tufanye kazi na rais, ndio? Sisi tumeandikana na kubaliana kwamba tunafanya kazi na yeye kwa hali na mali. Na vile unajua vile tumeungana na yeye, vijana kutoka Elwak watu wa Amerika kazi mingi sana. Si unajua Mohamed Mohamed si ni advisor? Ismail Ibrahim ni ambassador ya Saudi na wengi na wengi wengi. Kwa hivyo hiyo ndio faida ya kuungana na rais wetu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba nyinyi pia mfanye kazi na serikali, si ndivyo? Usema two term rais, semeni two term, two term rais, two term Mheshimiwa Kindiki, two term Kore, two term Mama County, two term, wote two term, hata mimi two term, si ndio?
asante
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa.
Sasa nataka kusema moja tu, yule mtu ambaye amesema ya kwamba Wasomali ama watu wa Northern Kenya hawafai chochote usaidizi, hakuna barabara, hakuna kipande. Leo hii nasikia DCP anataka kufanya nini? Kuleta candidate wapi? Pale kwa Banisa, si ndio? Hiyo mtu anafaa kupata kitu, hata ingawa ni kijana yetu, lakini hatutaki kuona mtu kutoka DCP, I mean, hii party ya Gachagua aende kufanya apate bunge ama hata MCA, mpaka akubali kwamba sisi ambao watu ambao wanaishi hapa ni wenye Kenya na sisi tunafaa. Kwa hivyo mnasema tunapatia mtu kura ambao mtu anatutusi, mtu anatuombea Al-Shabaab. Nataka nisikie sauti yenu. Kijana yetu ndio, lakini hatuna ubaya na yeye, lakini hatutaki kusikia na hatutaki kusikia ya kwamba the former DP, I mean, Gachagua amepata kura Banisa. Mnakubali hiyo? Mnakubali? Haya, onyesha hiyo dalili kama kala. Mnakubali? Mtu anatutusi, mtu anatuombea ninyi ni shifta. Hii ni Al-Shabaab. Okay, nasema asante sana na Mungu awabariki.